Mwanamke mmoja aliyekuwa anakaa kwenye kijiji kinaitwa Nazareth. Alikuwa bikira ambaye hamjui mume, hamjui mchumba, hamjui chochote. Akachumbiwa baadaye na mwanaume mmoja wa kabila la Lawi anaitwa Yusufu. Na kabla hawajaonekana karibiana, huyu binti akaonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu alivyokuwa mtu mwenye haki, asitake kumwaibisha, akaamua kumwacha kwa siri. Alipokuwa akitafakari mambo haya, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto. Akamwambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana na jina lake utamwita Yesu, maana yeye ndiye atakuwa mwokozi wa watu na dhambi zao. Ikatimia siku ya kuzaliwa kwake. Biblia inasema akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Hii haiondoi kwamba yeye anaishi. Kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe na udhaifu haiondoi kwamba Mungu anaishi. Maisha ya mtu wa Mungu huanza kwenye udhaifu, kwenye tabu, kwenye dhiki, kwenye madeni, kwenye matatizo, kwenye uchungu, kwenye kuachwa. Hiyo haibadilishi kwamba Mungu anaishi. Leo nataka kutangaza Kilimani hapa ya kwamba Mungu anaishi. Kuzaliwa kwake kukashangaza watu wote. Maana siku ya kuzaliwa kwake, Biblia inasema alipozaliwa zamani Bethlehem ya Uyahudi, walikuwako watu wakichunga kondoo kwa zamu usiku. Yeye amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Biblia inasema kwamba malaika wakawatokea, nuru kubwa ikawaangazia pande zote. Wakaambiwa, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa ndiyo Kristo Bwana. Na hii ndio ishara, na hii ndio ishara. Mungu akitaka kuzaa jambo huwa analeta ishara. Na hii ndio ishara, na hii ndio ishara. Mungu akitaka kuzaa jambo huwa analeta ishara. Malaika wakawaambia, na hii ndio ishara. Ishara gani hiyo? Mtamuona mtoto mchanga amevishwa nguo za kitoto, sio za kitu uzima, za kitoto, amelazwa katika hori la ng'ombe. Biblia inasema, na waliposikia haya, wingi wa jeshi la malaika lilishuka kutoka mbinguni. Hakuna mwanadamu ambaye kuzaliwa kwake jeshi la malaika lilishuka kutoka mbinguni isipokuwa yeye ambaye anaishi. Milima na iseme yeye anaishi. Mapori na yazungumze yeye anaishi. Nyika na zitangaze kwamba Yahwe anaishi. Dunia nzima na ijue Yahwe anaishi. Alipozaliwa mamajusi, Biblia inasema wale malaika wakasema, twendeni tukaone yale aliyotuambia Bwana. Wakaondoka. Biblia inasema wakamkuta mtoto amelazwa katika hori la ng'ombe, amevishwa nguo za kitoto. Ni mtoto lakini ni Mungu anaishi. Unaona, unaweza kuona ni kadogo lakini kanaishi. Nasema liko jambo linataka kutokea. Mungu ni Mungu wa mambo madogo. Heri yule aisifie mambo ya siku ya mambo madogo, maana wataiona timazi katika mkono wa Zerubabel. Naye Mungu anataka kufanya jambo katikati yako. Simameni mkauone wokovu wa Bwana, maana Mungu anaishi. Nasema Mungu anaishi. Reka pasatakapae yondokosha parata. Alipokuwa kwenye hori la ng'ombe, walikuwepo wachawi wengine wana shughuli zao mashariki ya mbali. Biblia inasema wakaona nyota ya huyo aliyezaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Jambo likitaka kuzaliwa lina nyota yake. Jambo likikaribia kuzaliwa lina nyota yake. Naiona nyota ya jambo lako imeshatokea tayari. Nazungumza na mwanaume na mwanamke, ninaiona nyota ya jambo lako imeshatokea tayari. Liko jambo Mungu anataka kuzaa katika dunia, na nyota ya kuzaa imeshatokea tayari. Nyota ya kuzaa biashara, nyota ya kuzaa kazi, nyota ya kuzaa watoto imeshaonekana mashariki. Yenda kapasete laba. Hey! Mungu anaishi. Nyota ikatokea mashariki, wakaifata kwenda Bethlehem. Wakafika ikulu ya mfalme Herode. Wakasema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nyota ikionekana, wa kukusujudia wanatoka mbali na mizigo yao na biashara zao na dhahabu zao na manemane yao na uvumba wao na udi wao. Ninaagiza nyota yako ionekane, watu watoke pande.
Za mwisho wanakutafuta wewe. Mtu aseme fire! Hii ni kuthibitisha Mungu anaishi. Tatizo, jambo linatokea Mashariki ya Kati. Katoto kako kwenye holi la ng'ombe, kamebebwa na mama yake. Tukio liko Mashariki ya Kati, ambapo kuruka na ndege kwenda mashariki ya mbali ni mwendo wa masaa 11. Ni mbali sana. Kama ungesafiri na mtumbwi au chombo cha baharini cha wakati ule, ungetumia mwaka mzima. Lakini hebu jaribu kuona mtoto amezaliwa Mashariki ya Kati. Wachawi wako mbali sana kule Korea, wako Thailand, wako Bangkok, wako Japan, wako mbali. Nyota ikaonekana kwao. Hii ni kufanya nini maana yake? Hata kama uko mbali kiasi gani, ujue Mungu anaishi. Anawakusanya wale walio mbali. Anamsababisha mtu aliye mbali akuone wewe na akutafute. Asubuhi ya leo unatafutwa na mtu, kwa maana Mungu anaishi. Asubuhi ya leo kuna kazi inakutafuta, kwa maana Mungu anaishi. Asubuhi ya leo iko biashara inakutafuta, kwa maana Mungu anaishi. Yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu anaishi. Shende kapasapa. Wakasafiri kwenda Mashariki ya Kati kumtafuta ambaye nyota yake imeonekana. Ninawaona wasafiri, ninawaona wasafiri wanaosafiri wamebeba mizigo yao, wamebeba mane mane, dhahabu na uvumba wao, kwa sababu wameanza kuona tayari Mungu anaishi. Ninaona nyota ya ndoa inaonekana kwa kuwa Mungu anaishi. Liko jambo ambalo Mungu anataka kutenda ili azungumze na ndugu zako kwamba Mungu anaishi. Iko biashara Mungu anataka kufungua ili azungumze na waliokudharau kwamba Mungu anaishi. Wanasema wewe ni mzee, huwezi. Yuko mzee mwenzako anaitwa Ibrahim aliyekuwa na miaka 75 hana mtoto. Alipofika miaka 90 Mungu akamtokea akapata mtoto. Yuko mwanamke mzee Sara aliyekuwa na miaka 90 amekoma kwa desturi ya wanawake, lakini Mungu akamwambia nitakuja kwako ili ujue Mungu anaishi. Mungu akamtokea akatunga mimba, hakupewa bed rest wala hakupumzishwa wala mimba haikuharibika. Mtoto akazaliwa Isaka. Isaka akazaliwa na mwanamke mkongwe. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, mmoja wao ni Yuda. Yuda akamzaa Yesu mpaka ukapatikana wewe kutoka kwa mwanamke mkongwe, mkongwe sana aliyekuwa hawezi kuzaa. Likazaliwa taifa la Israeli na Mwokozi Yesu akazaliwa. Hii ni kuthibitisha kwamba Mungu anaishi. Hata wewe mambo yako ni mabaya, yamekwenda vibaya, umekuwa kikongwe kwenye kila jambo, kikongwe kwenye biashara, umedhoofika sana. Lakini sasa Mungu ninayemtumikia anataka kukuzalisha jambo litakalozungumza na dunia ya kwamba Mungu anaishi. Visiwa na viimbe, Mungu anaishi. Ndege wa angani wapige kelele wakisema Mungu anaishi. Mashamba na mabonde na mapoli na milima ipige kelele, Mungu anaishi. Tanzania na ipige kelele, kutoka Holoholo mpaka Namanga, kutoka Holoholo mpaka Namanga, wanadamu waimbe Mungu anaishi. Kutoka Tunduma mpaka Silali, watu waseme Mungu anaishi. Kutoka Argentina mpaka Tokyo, watu waimbe Mungu anaishi. Hebu sema Mungu anaishi. Shandoko sakaparata yeke pasuto shapa ria makapaseke shata. Something is about to happen. Sikiliza vizuri. Matukio yote anayofanya Mungu kwenye Biblia, kwa vile haonekani, huwa anafanya matukio ili watu wote waseme kama asingekuwa Bwana Israeli na aseme sasa, ili watu waseme walikuwa kama waotao wana wa Israeli waliokaa utumwani muda wa miaka 70. Mungu alipoamua kuwarudisha walikuwa kama waotao, hawaamini kwamba ndio wanakwenda. Na mimi naongea na mwanamke, naongea na kijana, liko jambo linataka kutendeka kwako.
Utakuwa kama mtu anayeota ndoto, ili ujue ya kwamba Mungu anaishi. Mungu anaishi. Mtoto akazaliwa. Akazaliwa mtoto kama watoto wengine. Hakuna rekodi katika Biblia kwamba mtoto huyu alipata homa au malaria, ili ujue kwamba Mungu anaishi. Mtoto huyu alipokuwa na miaka 12 alikuwa na hekima kuliko wazee na Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wa sheria, ili kuthibitisha kwamba Mungu anaishi. Kijana huyu alipofika umri wa miaka 30 akaanza kazi yake ya ukombozi aliyoitiwa. Mwaka wa kwanza mpaka wa 12 alikuwa wa kawaida, wa kawaida sana. Mwaka wa 12 mpaka mwaka wa 20 alikuwa wa kawaida. Mwaka wa 20 mpaka mwaka wa 30 alikuwa wa kawaida. Sikiza nikwambie, wewe unaonekana ni wa kawaida. Miaka yako uliyokatiza wewe ni wa kawaida. Una familia yako, una baba yako, una mama yako, una kaka yako, una elimu yako, unaona wa kawaida. Utafika miaka fulani, ikifika miaka hiyo Mungu anakugeuza ili uwe sio wa kawaida, ili dunia nzima ijue Mungu anaishi. Hera kapasata yando koshete yake pasata. Sikiliza, leo wewe unaonekana wa kawaida, hajasoma kama ambavyo hawajasoma Wangoni wengine, hajasoma kama ambavyo hajasoma Msukuma wa kawaida wa Geita au Msukuma wa Mwanza, hajasoma kama Machame aliyekimbilia kwenye biashara akaishia darasa la 7, wanakuona hivyo. Hajasoma kama Mkelewe aliyekwenda kuvua samaki akaonekana amepotea. Wanasema hujasoma kwa sababu huna elimu ya kutosha, uliishia form 4, wanakuona wa kawaida. Hawajui Mungu ameweka miaka na majira na nyakati. Mambo yanaanza si wa kawaida. Umemaliza chuo, unatafuta kazi, watu wanakuona wewe unatafuta kazi ni wa kawaida. Kumbe hawafahamu desturi ya Mungu ndio hii. Anakwenda na wewe wa kawaida, wa kawaida, wa kawaida, na ulipowadia utimilifu wa wakati, uko wakati ambao lazima uwadie, anachora mstari hapo, anakugeuza, anakugeuza. Na mimi nasema wakati umetimia, Mungu anakugeuza, Mungu anakugeuza, Mungu anakugeuza, unakuwa si wa kawaida. Mungu anakugeuza. Nataka nikwambie jambo moja. Watu wanakuona wewe ni wa kawaida, lakini sikiliza nikwambie, kwa sababu umezaliwa na mwanamke wanakuona si wa kawaida. Yesu alizaliwa na mwanamke, Yesu alinyonyeshwa na mwanamke, Yesu alifungwa nepi kama watu wengine, Yesu alitembea kala mchanga kadogo kama watu wengine. Ndiyo maana ndugu zake walimuona ni wa kawaida. Sikiliza niseme na moyo wako. Alipofika miaka 30 likamjia wazo siku moja. Alisikia kuna mchungaji mahala fulani anabatiza watu. Wazo likamjia, niende kwenye ubatizo unaobatizwa mto Jordan. Watu wanaona na kijana wa nyumba ya 8 naye ameamua kwenda kubatizwa. Walipofika kwenye ubatizo, wamejipanga wananchi wanabatizwa mtoni. Ndipo yule mbatizaji alikuwa na macho ya rohoni. Walikuwa wamebatizwa kama watu 200 au watu 300. Alipomwona mmoja anakuja akashtuka. Nataka nikwambie, mnaweza wote kuwa mahala pamoja, mnafanya mambo ya pamoja, lakini kuna mmoja wenu si wa kawaida. Kuna mmoja wenu si wa kawaida. Hebu sema si wa kawaida. Haijalishi uko mji gani. Kuna mtu yuko Kigoma si wa kawaida. Kuna mtu yuko Tanga si wa kawaida. Kuna mtu hana fedha ila si wa kawaida. Ili Mungu adhihirishe kwamba Mungu anaishi. Wakashangaa, wanamuona wa kawaida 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 kawaida. Sasa alipokwenda yule mbatizaji mchungaji, alipoangalia katika kusanyiko akaona nabatiza watu wengi, ila yule pale si wa kawaida. Lakini wale waliokaa naye wanamuona wa kawaida. Wakati mwingine inagharimu watu wengine kuona wewe si wa kawaida, lakini wale ulionao wanaona wewe ni wa kawaida. Ninaona jambo lisilo la kawaida linatendea kwenye maisha yako, si wa kawaida. Hey!
Hata kama jeshi likijipanga kupigana na wewe, moyo wako usiogope. Kwa maana neno moja nimetaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake, ili mradi yeye atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Kama Mungu yuko upande wako wewe, ni nani aliye juu yako? Kwa maana nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Sikiliza, yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia. Yeye aliye mkuu wa Israeli hatauacha mguu wako usogezwe. Ninakataa kuanzia leo, hakuna atakayesogeza biashara yako, atakayesogeza maisha yako, hakuna atakayesogeza ndoa yako. Asiuache mguu wako usogezwe. Kwa maana malaika wa Bwana hufanya matuo wakiwalinda na kuwazungukia wamchao. Ninaagiza kuanzia leo, ninaona kituo cha malaika ili Mungu athibitishe Mungu anaishi. Mtu aseme Mungu anaishi. Something is about to happen.